Wizara ya Afya imewasilisha kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI jumla ya faili 1188 kwa ushahidi kuhusiana na ulaghai kwenye mfumo wa utoaji huduma za afya ili kuchunguzwa kwa kina. Akikabidhi faili hizo katika makao makuu ya Wizara ya Afya jijini Nairobi, Waziri wa Afya Aden Duale alisema faili 190 zilitoka kwa halmashauri ya afya ya jamii SHA, huku nyingine 998 zikiwasilishwa na baraza la wahudumu wa matabibu, wanafamasia na wataalamu wa meno nchini KMPDC.
Waziri wa Afya Aden Duale amesema kuwasilishwa kwa faili hizo kumefuatia uchunguzi wa kina na ukaguzi wa kina wa dijitali ambao ulisababisha kufungwa kwa vituo 1300 vya afya vilivyohusishwa na visa vya utapeli na ukiukaji wa kanuni zilizowekwa.
These fraudulent practices include, among others, number one, the upcoding, where billing for more expensive procedures are being claimed than what was actually performed by healthcare providers. Number two, falsification of records. That means submitting altered or fake medical documents as part of the claims.
Alitangaza kubuniwa kwa kundi la upelelezi linalojumuisha maafisa kutoka kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI, Wizara ya Afya, Halmashauri ya Afya ya Umma SHA, Baraza la Wahudumu wa Matibabu na Wataalamu wa Meno hapa nchini na Shirika la Utoaji Huduma za Afya kwa njia ya dijitali DHA.
This team will work closely to ensure that all the perpetrators, be they facility owners or doctors or patients, face the full force of the law.
This exercise will be taken very, very seriously.
Faili zilizowasilishwa ni pamoja na faili 190 zilizowasilishwa na halmashauri ya SHA kutoka vituo 24 vya afya ambavyo vimethibitishwa kuhusika na visa vya utapeli, vituo 61 vinavyoendelea kuchunguzwa na vituo 105 vilivyofungwa na Baraza la Wahudumu wa Matibabu na Wataalamu wa Meno hapa nchini ambavyo pia vina mikataba na SHA.
Penalties for health facilities who knowingly or fraudulently alter information to defraud the authority include up to a fine of 2 million shillings, suspension and removal from the register of the empaneled providers.
Baraza la Wahudumu wa Matibabu na Wataalamu wa Meno hapa nchini limewasilisha faili 998 za vituo vinavyotekeleza shughuli zao kinyume cha sheria. Waziri aliongeza kuwa halmashauri ya SHA imesimamisha shughuli za vituo 85 vya afya kwa kujihusisha na shughuli za utapeli ili kuruhusu uchunguzi kufanywa. Tilio Marco, Darubini.